Bingwa wa marathon Eliud Kipchoge ameibuka mshindi wa tuzo ya mkimbiaji bora wa mwaka katika kitengo cha wanaume. Kipchoge alitangazwa mshindi katika sherehe iliyoandaliwa na shirikisho la riadha duniani IAAF huko Monaco Jumamosi Novemba 23. Kipchoge aliwashinda wagombea wengine wanne katika kutangazwa mshindi kwenye hafla hiyo iliyofana. Kipchoge aliteuliwa kuwania tuzo hiyo pamoja na bingwa wa mbio za mita 10,000 kutoka Uganda Joshua Cheptegei, bingwa wa mita 200 Noah Lyles kutoka Marekani, bingwa wa mita 400 Karsten Warholm kutoka Norway na bingwa wa viunzi Sam Kendricks kutoka Marekani. Kwa kitengo cha kinadada, mshindi wa tuzo ya mkimbiaji bora ni Dalilah Muhammad kutoka Marekani anayekimbia mita 4000, aliwashinda Mkenya Brigid Kosgei, Mjamaika Shelly-Ann Fraser na Sifan Hassan wa Uholanzi. Kwa taarifa mbalimbali za michezo, subscribe J19 TV. Karibu.